Watu watatu wamefukiwa na kifusi kwenye machimbo ya Moram inayotumika kwa ujenzi yaliyopo katika eneo la Moivo, kilomita 8 kutoka katikati ya jiji la Arusha, baada ya mabonge makubwa ya Moram kuporomoka wakati watu hao wakichimba. Hilo ni tukio la saa 2 za asubuhi hii leo, na kwa muda huu vikosi vya uokoaji kutoka mamlaka za ulinzi na usalama zinaendelea na shughuli ya kufukua mabonge ya Moram hiyo kuwatafuta watu waliofukiwa. Mamia ya wakazi wa Moivo na maeneo ya jirani wameshuhudia kwenye eneo hilo wakionekana kuwa kwenye hali ya wasiwasi. Ramadhani Mvungi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ambao wanaelezwa kwamba mashuhuda wanasema majira ya saa 2 za asubuhi ndipo ambapo ngema kubwa ilidondoka na kufukia watu takriban watatu ambao wanaelezwa kwamba wamenasa chini ya vifusi. Vikosi mbalimbali vya uokoaji kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini vile vile Jeshi la Polisi na Jeshi la Uokoaji vinashiriki zoezi hili, lakini vile vile mamlaka mbalimbali, tukiwa tunashuhudia vikosi ama vifaa maalum vikiwa vinafanya zoezi hili. Lakini itakumbukwa kwamba mwaka 2013, miaka 6 nyuma, tukio kama hili lilitokea na kusababisha vifo vya watu.
Ni kwamba tuko eneo la Moivaro kwenye machimbo ya Moram. Ngema imeweza kufukia hiyo gari na watu hao watatu. Kwa hiyo sasa hivi tunachofanya ni kuendelea na juhudi za kuweza kuokoa wenzetu ambao wamefukiwa na hiyo ngema na gari pia. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama mnavyoona kazi zinazoendelea ni kwamba zile excavator sasa zinajaribu kusaidiana na wale wananchi kwa ajili ya kuweza kuokoa. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa haraka haraka watu ambao wamefukiwa ni watu watatu na gari, wameokolewa na wamepelekwa hospitali kwa ajili ya hatua zaidi za kimatibabu.
Upande wa vyombo vya dola, jeshi la polisi, jeshi la uokoaji na zimamoto, jeshi la wananchi wa Tanzania, jeshi la akiba, wote tuko kazini. Kwa kweli niwapongeze wananchi hapa, wanaonyesha ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba tunaokoa. Lakini mpaka sasa hivi serikali imefanya mambo makubwa. Kuna excavator kutoka Ausa kama mnavyoziona, kutoka TANROADS, kutoka jiji, lakini pia kuna watu binafsi. Kwa mfano ile trekta ambayo inapakia ndio mtu binafsi. Wote wanaonyesha ushirikiano kwamba tunakwenda vizuri.
Mpaka sasa hivi ni kuna watu watatu na Isuzu moja ambaye mpaka sasa hivi hatujaiona, na pia na watu walioko hapa hatujawaona mpaka sasa.
Naam, ni shuhuda huyo katika eneo la Moivo ambako watu watatu wamefukiwa, lakini taarifa za karibuni zaidi zinasema kwamba tayari mwili mmoja umepatikana, mwili miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wakitafutwa katika eneo, katika harakati za kuwaokoa. Na hivi sasa ninaye mbashara kwenye laini ya simu Ramadhani Mvungi, tueleze hili la kupatikana mwili mmoja wa watu ambao walikuwa wamefukiwa limekaaje na taarifa zinasemaje?
Ndiyo, Florian Kaijage, asante. Ni kwamba kwa muda huu nipo katika eneo hili la Moivo katika machimbo haya ya Moram ambayo ni kama aina fulani ya udongo unaotumika kwa ajili ya shughuli za ujenzi, na ni kwamba kama mwendo kama wa saa 6 hivi na nusu za mchana kuelekea saa 7, ni kwamba katika zoezi hili la kufukua na kutafuta watu ambao walikufukiwa na udongo ama kifusi, ni kwamba mwili wa mtu mmoja ambaye bado majina yake hayajafahamika umepatikana hapa, lakini vile vile mkono, sehemu ya kiungo cha mwili wa binadamu, mkono wa mtu mmoja na wenyewe umepatikana katika eneo hili, na bado jitihada za kuendelea kufukua vifusi kwa sababu ni mabonge makubwa ya ngema ambayo iliporomoka kutoka juu umbali wa sentimita kadhaa kutoka juu na kufukia watu hao. Kwa hivyo hivi sasa mtu ambaye amepatikana ambaye bado hatujamfahamu majina amekimbizwa, amepelekwa katika hospitali ya mkoa wa Arusha Mount Meru kwa ajili ya uchunguzi zaidi na kuhifadhiwa, na shughuli za kuendelea kuchimba hapa zinaendelea Kaijage.